Kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani, hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini pia nenda katika uwanja wa kutolea maoni, toa maoni yako nasi tutayasoma moja kwa moja. Asante sana.
E bwana, karibu sana na endelea kuwa nasi katika channel yako bora pendwa ya Sportspick hii ambayo imekuwa ikikuletea habari mbalimbali za michezo na burudani, usajili pamoja na tetesi mbalimbali, mahojiano na yale ambayo yamejiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Isee, mambo ni mengi sana kweli kweli, na tumeshuhudia baada ya msimamo mkubwa wa Dar es Salaam Young Africans kuonyesha juu ya Djigui Diarra, tumeshuhudia namna ambavyo wadau wengi wamekuwa wakilalamika kuhusiana na kile ambacho walikifanya screen protector to the match of NBC Premier League. Ilikuwa ni mechi dhidi ya Dodoma Jiji na ni mechi ambayo Young Africans alidondosha alama tatu mbele ya Dodoma Jiji, timu ya daraja la kati, lakini ilifanya kuharibu unbeaten ya Dar es Salaam Young Africans. Mambo ambayo yalitokea pale ni ya kustaajabisha, mengine ni ya kuchekesha kwa biggest club like Young Africans and also kwa timu yenye utashi na weredi kama Young Africans. Matukio yaliyotokea hayakupaswa kutokea kwa sababu yalidhihirisha utoto ndani ya kikosi cha Young Africans. First, namna ambavyo Young Africans wao wenyewe walikubali kubehave kuwa kama underdog kwenye mechi. Kuna tukio ambalo liliwashangaza watu wengi na ni moja kati ya matukio ambayo ni unneeded, tuseme unwanted matters, kwamba ilishuhudiwa goli ambalo Bakari Nondo Mwamnyeto alijifunga baada ya Kevin Mwana Kibuta kupachika pasi ambayo Bakari Nondo Mwamnyeto aliluka tik-tak acrobatic kick kwa kujiamulia mwenyewe na kufunga. Djigui Diarra alionyesha hakukubaliana na swala lile. It was time of him to complain, na alicomplain kweli kweli, na akaonyesha kwamba kama clean sheet yake imeharibika na wakiwa wanaona kabisa mechi wameshaimudu, kwa sababu ndani ya dakika ya pili tu Starboy Allan Okello alishaingia kambani, yani mapema sana Asu. Kwa hiyo dakika ya pili tu Allan Okello aliingia kambani na aliwafurahisha wananchi. Dakika chache pia Allan Okello aliingia kambani. So Young Africans walihitaji kutulia kabisa, kwa sababu haikuwa na haja ya kutafuta magoli mengine, afu ukiangalia upo ugenini, umeshapata chuma mbili. You have to stay humble and to protect what you have. Yani hicho ndicho ambacho walipaswa kukizingatia, kwamba wangetulia na wakalinda kile ambacho wanacho, that is, na ingewasaidia sana, sio kidogo, kubwa sana, kwa kiwango kikubwa sana. Sasa wakati nizamu ya Dodoma Jiji imerejea, wakabakia kwenye mfumo wao, walichokifanya ni kuwafurahisha Young Africans. Unaambiwa wakati wa kutafuta chuma ya pili zilipigwa pasi 27 mpaka kwenda kufunga goli la pili ambalo Bakari Nondo Mwamnyeto tena alimpoteza Huseni Masalanga na chuma ya pili ikaingia. Hapo Djigui Diarra alishaondoka kitambo na walikuwa kama vile hawajaelewana na Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo akaondoka. That was a mistake for Bakari Nondo Mwamnyeto and also it was danger for the club of Young Africans kwa sababu Bakari Nondo Mwamnyeto ameshatolewa mchezoni na Young Africans pia ametoka Djigui Diarra ambaye ni golikipa wa kuaminiwa. Kwa hiyo kwa mazingira yale bado yaliwawea vigumu kuweza ku maintain mpaka pale ambapo Young Africans wakataka kwenda kurudisha kwa kwenda kushambulia wote watu tisa. Sasa watu tisa unamwacha mtu mmoja Yao Kouassi ambaye ni beki wa pembeni, inatakiwa akave nafasi ya Baka na Nondo. Kwa hiyo ilipigwa shambulizi moja, Waziri Junior Shentembo alikimbia. Yao Kouassi Attohoula unfortunately enough alitaka kucheza slide tackling, kwa hiyo Waziri Junior alichokifanya alimluka tu na kwenda paka kule kuweza kuweka chuma kambani, jambo ambalo lilizua taswira kubwa sana. Watu wengi walilaumu wakasema Djigui Diarra anajikuta nani, kwa nini na ni nini, kwamba yeye ni mkubwa kuliko timu, yeye ni nani?
Of course waliongea mambo mengi sana, na taarifa za ndani ndani viwandani kutoka katika kodi za michezo ni kwamba Young Africans wapo kwenye utaratibu mkubwa sana wa kuhakikisha wanapata golikipa mpya kabisa, kocha mpya kabisa, na wanatengeneza mifumo mipya kabisa, that they need to create new club above the world, they need to create the Green Yellow Army new version, yani wanaitengeneza Young Africans ambayo ipo kwenye version mpya kabisa. So moja kati ya vitu ambavyo wana anza navyo ni hivi, kwa sababu ujue unavyotafuta golikipa mpya, maana yake sio golikipa tu, tafuta golikipa ambaye version yake au ability yake ni sawa na Djigui Diarra au ni above Djigui Diarra, yaani vitu viwili hapo uwe navyo, moja awe kama level za Djigui Diarra au juu ya Djigui Diarra, maana yake usije ukatafuta wa chini yake mtahangaika. So taarifa zinaeleza wanamuinda Petersen goalkeeper kutoka Kaizer Chiefs, na huyu anaweza kuisaidia kwa namna moja ama nyingine klabu ya Young Africans kuweza kupata mafanikio. Yes, he's magicians. Ni golikipa mzuri na ni golikipa mwenye uweledi, uelewa na kiwango bora, anaweza kuisaidia timu kwa sababu ana utashi na kazi yake, ana weledi na kazi yake. He know how to defend and to defeat and how to defend and offend. Yani anajua kushambulia na kulinda. Golikipa anaweza vipi kushambulia? Timu inapokuwa juu, yeye hakai tena kama golikipa, anaweza akasogea kama center back, ambapo center back anaweza akasogea kama viungo, ambapo viungo atasogea kama washambuliaji. Hapo namba kubwa ya washambuliaji itaongezeka pale juu. That is, na hii obvious could help club to be legend number, yani wanakuwa wengi kwenye idadi ambayo wanakuwa wanafanyaje, wanashambulia. Sasa kwa aina ya udakaji wa golikipa wa Afrika Kusini inawezekana. Tunamwona Ronwen Williams, golikipa ambaye ametulia, hana pressure, yuko humble. Lakini pia tunamuona nani? Tunamuona Petersen, goalkeeper wa Kaizer Chiefs, that yupo hivyo hivyo. So ni kiwango kizuri na bora ambacho yupo nacho, na mimi nasema kwamba ni nyakati za Young Africans kuangalia mtu ambaye anaweza akawa ni sahihi kwenye timu yao, yaani mtu ambaye atailinda timu, mtu ambaye ataifanya timu kuwa katika hali ya momentum, timu ambayo mtu ambaye ataifanya timu yani iweze kubakia kwenye hali yake ya kawaida kabisa na sio hali ya mashaka mashaka. Hicho ni kitu ambacho watu wengi kwanza wanakililia. Hakuna asiyependa golikipa mzuri, hakuna asiyependa golikipa mwenye utashi, golikipa mwenye uwezo. Hakuna. Watu wote wanapenda golikipa awe na utashi, awe na awareness, awe na yani yale mambo yote awe nayo. That is, na hakuna mtu ambaye anaweza akashindwa kuamini kwamba golikipa ambaye Young Africans watamtafuta.